Mtazamaji bwana, baada ya LAMATA kumkabidhi KAJALA kiwanja maeneo ya Mapinga jijini Dar es Salaam kama zawadi ya siku yake ya kuzaliwa, yani birthday. Ni kwamba KAJALA bwana ameweka ujumbe huu hapa, ameposti picha za tukio hilo kisha akaandika kwamba "My dearest best friend", akaweka emoji ya kopa, yani rafiki yangu kipenzi. Kuna watu Mungu huwaleta kwenye maisha ya watu kama marafiki, lakini mwisho wake wanakuwa familia. Wewe ni moja kati ya watu hao. Asante kwa kuniongezea aseti nyingine. Ulichonifanyia jana kimenigusa kwa namna ambayo siwezi kuelezea kwa maneno. Kuninunulia kiwanja ni zawadi ambayo si kila mtu anaweza kutoa na imenionyesha jinsi ulivyo na moyo wa upendo, ukarimu na kujali. Nakupenda sana, Mungu akutunze kwa ajili yangu. Akamtagi hapo LAMATA na kuweka emoji ya kushukuru. LAMATA mwenyewe naye pia amekuja hapa amecomment hapa, ameandika kwamba nitakulipa upendo daima, tulipotoka Mungu anajua na kupenda kinoma noma. Akaka na yeye hapo LAMATA akaka emoji tatu za makopa. Wadau wengine mbalimbali nao pia wamekuja kupongeza tukio hilo, wamekuja hapa wameweka maoni yao, kama vile tunaona hapa Jokate Mwegelo ameandika "This is sweet, you are the best dear LAMATA Lea", na watu wengine kibao wamekuja kuweka makopa kopa kwa kupenda kile ambacho LAMATA amekifanya na the way ambavyo KAJALA alivyo appreciate zawadi iliyotoka kwa LAMATA. Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya malejendari upande wa malkia wa Bongo Movie KAJALA Masanja, ni kwamba siku ya jana bwana ilikuwa ni siku yake ya birthday, yaani ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa mwanadada huyu. Kama unavyoelewa kwamba bwana, wadau wanajua kabisa kwamba KAJALA bwana ni wa kitambo, yani ni mwanadada ambaye yuko kwenye industry kwa muda mrefu, amefanya mambo mengi sana, lakini pia vile vile kubwa zaidi ni kwamba KAJALA bwana ni moja kati ya wasanii ambao umri wao kidogo umeenda, kwa maana ya kwamba KAJALA bwana umri wake watu wengi sana wanasema kwamba umri wake umeenda tokea alivyoanza kudate na Harmonize. Kila mtu akawa anasema kwamba KAJALA ni mkubwa mno kwa Harmonize. Harmonize mwenye umri wa miaka 31 ni kwamba amekuwepo katika mahusiano na KAJALA ambapo KAJALA alikuwa na umri wa miaka 42. Kwa hiyo ni kama vile miaka 11 hivi amemzidi. Umeona bwana, walikuwa na date wakiwa na hilo gepu la miaka 11. Lakini ndio hivyo bwana, mapenzi wanasema kwamba mapenzi ni kama upofu, vitu vingine vyote hivyo unakuwa ujali. Sasa siku ya jana bwana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya KAJALA Masanja, yani siku yake ya birthday. Mambo mengi sana yametokea kama unavyojua kwamba KAJALA bwana ni moja kati ya macelebrity wakubwa, watu wengi sana wanamfuatilia. Hivyo basi siku yake ya kuzaliwa bwana lazima iwe na drama, na drama kweli zipo, tuko nazo hapa Trend TV, tutakuletea moja baada ya nyingine kuhusiana na kila tukio ambalo limetokea, kuhusiana na kile ambacho kimehappen katika birthday ya KAJALA Masanja. Kwanza kabisa Wasafi hapa wakaposti, yeye mwenyewe pia ameposti, watu wake wa karibu pia wameposti, namzungumzia Paula, Marioo na watu wengine wengi sana wameposti kuhusiana na birthday ya KAJALA. Yeye mwenyewe ameposti, ameandika kwamba "Blessed to see another year", akiwa anamaanisha kwamba bwana amebarikiwa, anajisikia kubarikiwa kuona mwaka mwingine. Wadau mbalimbali hapo wamekuja kuweka comment zao. Juma Lokole ameandika happy birthday kipenzi changu. Marioo ameandika happy birthday mama, we love you. Huyu ni mkwewe, boyfriend wa Paula. Bwana Master J, producer maarufu kabisa. Unajua kwamba Master J na P-Funk ni maproducer wa kitambo sana wa Bongo Flava, na P-Funk ndiye aliyezaa na KAJALA mtoto anaitwa Paula yule. Kwa hiyo hapa Master J bwana amekuja ameandika another successful trip around the sun blessings. Umeona bwana? LAMATA amekuja na pia hapa amecomment ameandika happy birthday my love, furahia siku yako mwaya na kupenda. Jokate Mwegelo ameandika kwamba happy birthday mrembo wa siku zote. Fina ameandika happy birthday KAJALA. MC Mboneke ameandika more life shame. MC Garabi ameandika more life K. Queen Masanja ameandika happiest birthday love. Chanel ameandika mshunu happy birthday babe. Jackie Mgoni ameandika kwamba happy birthday kipenzi, ishi miaka mingi sana.
Martin Kadinda huyu tunamfahamu kwamba ni meneja wa Wema Sepetu, na pia amekuja hapa amecomment, ameandika kwamba beautiful bwana. Lakini pia hapa kuna huyu hapa Aveki ameandika kwamba happy birthday Queen Kajala, Mama Pao, Mrs Konde, may this year chapter of your life be your best one yet, akiwa anamtakia kwamba huu kurasa uwe bora kabisa katika maisha yako. Na watu wengine wengi of course, unajua tena Kajala bwana ni mmoja kati ya macelebrity ambao wa muda wote, yani miaka inaenda miaka inarudi, yeye yuko pale pale. Wasafi wameposti hapa video hiyo ya Kajala, kaandika kwamba Kajala ametimiza umri wa miaka 43. Alafu hapa kaandika happy birthday Kajala, heri ya siku ya kuzaliwa Kajala kwa kutimiza miaka 43 leo. Tunakuombea afya njema, furaha isiyoisha, mafanikio makubwa na baraka tele katika kila hatua ya maisha yako. Uendelee kuwa mwenye nguvu na mwenye kuheshimu na mwenye kuhamasisha wengi. Mwenyezi Mungu akuongezee miaka mingi yenye amani, upendo, mafanikio, furaha siku zote ya kipekee kabisa. Bwana, huo ni ujumbe maridhawa, ujumbe mrefu mzuri mno kutoka kwa Wasafi. Wasafi wameandika ujumbe huo. Ili jambo bwana limeibua drama za mwanzo kabisa. Kuna watu wanasema kwamba bwana Wasafi ameandika, wamemposti Kajala na kumuisha happy birthday ya miaka 3 na kumwandikia ujumbe huo mzuri, kutokana na kwamba Kajala kwa sasa hivi bwana na Harmonize ni kwamba mambo yameshakuwa chembwele, yaani wameisha achana. Sasa baada ya Harmonize kuachana na Kajala, Kajala ni kwamba sasa hivi Wasafi wanaanza kujisogeza karibu na Kajala kwa namna moja au nyingine, kumkera zaidi Harmonize. Watu wameelewa hivyo. Lakini pia baada ya hiyo posti kuwekwa Wasafi, Kajala mwenyewe hapa amekuja amecomment kwamba ameshukuru, amecomment hapa emoji za shukurani. Kuna watu wengine hapa wamekuja kuweka maoni yao, wanauliza kwamba bwana huyu Kajala mbona kila siku kila mwaka akifanya birthday anasema na miaka 43? Kuna mwingine amesema kwamba bwana, nimeanza kumuona tokea nikiwa mtoto, cha ajabu mimi ndo nazeeka na yeye wala yuko hivyo hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kijana wa makamo huyo. Kuna mwingine amesema kwamba nyie bwana mnamdanganya Hamo, huyu miaka 43 wana amezidi hapo. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment kwamba bwana, birthday imepooza, Hamo hayupo, angekuwepo sijui ingekuwaje. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu ana miaka 44 bwana, sio 43, mnamdogosha. Kuna mwingine amesema kwamba huyu dada ana miaka hiyo mliohitaji 40 na lakini akili zake zinaonekana na miaka 25. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali huko mitandaoni kuhusiana na birthday ya Kajala. Wengine wanasema kwamba bwana birthday imepooza, Harmonize hayupo. Tunakumbuka kwamba last birthday ni kwamba Harmonize alifanya bonge moja la surprise kwa Kajala, alimpeleka hotelini. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Lakini this time around kidogo wadau wanakuambia kwamba birthday ya Kajala imepwaya, haija trend kama the way ilivyo happen mwaka uliopita, kwa sababu unajua tena Harmonize huwaga anajitahidi sana kujitutumua. Harmonize anajitahidi sana kuhakikisha kwamba siku ya birthday ya Kajala inakuwa ni moja kati ya siku zake special kabisa katika maisha yake. Lakini this time around wadau wanakuambia kwamba birthday ya Kajala imepooza. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na birthday ya Kajala. Mambo ni mengi sana yameibuka, lakini pia kitendo cha birthday ya Kajala alafu Harmonize kuto kuwepo ni jambo ambalo limekuja.